Naam, ni tarehe 12 mwezi wa Oktoba ikiwa ni siku ya Alhamisi, na kusabahi hapo ulipo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye MBCI Taarifa, tukujuze yale ambayo yameweza kujiri mchana wa leo. Jina langu ni Mangicho Mola. Kiongozi wa NASA Raila Odinga ameondoka nchini kuelekea nchini Uingereza anakotarajiwa kuzungumzia hali ya kisiasa humu nchini. Msemaji wa Odinga Dennis Onyango amesema kiongozi huyo wa NASA atazungumzia umma katika jumba la Chatham lililo taasisi ya kibinafsi ya masuala ya kimataifa lenye makao yake jijini London. Aliongeza kusema kwamba Raila anatarajiwa kurejea nchini Jumamosi asubuhi. Tukisonga mbele, wafanyakazi wa chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa wametaka idara ya usalama katika kaunti hiyo kuharakisha uchunguzi wa kisa ambapo wafanyakazi wa chuo hicho walishambuliwa siku ya Jumanne juma hili majira ya saa 2 asubuhi katika mazingira yaliyoibua utata. Na tukiachana na taarifa hiyo ambayo tutakuwa tukikujuza hapo baadaye, bodi ya uainishaji wa filamu nchini KFCB na halmashauri ya wahubiri wa Kiislamu wamezindua kampeni ya kupambana na matangazo pamoja na filamu zinazopeperushwa kwenye vyombo vya habari ambazo zinaeneza chuki kwa umma.
Mkurugenzi mtendaji mkuu wa KFCB Ezekiel Mutua na katibu mkuu wa CIPK Sheikh Mohamed Khalifa walizindua mpango huo katika shule ya upili ya Makupa mjini Mombasa. Mutua alisema wafanyikazi wa KFCB pamoja na viongozi wa Kiislamu watatembelea shule za madrasa kufundisha wanafunzi kuhusiana na athari za upeperushaji wa matangazo ama filamu kinyume cha sheria.
So what we have done is, besides the improving on review of CAP 222, which now addresses some of these issues that were not being addressed under the law. Now we are working with religious organizations, and we are very happy that we have started this program with the CIPK. It's going to spread across the coastal region, and we are going to support them even financially to ensure that they're able to carry out some of these programs. They already are doing a lot themselves. We are only aligning our programs with what CIPK is doing to ensure that issues of pornography in the coast, lesbianism, because we have reported cases that have been even highlighted by the media, issues of drug peddling and drug abuse, especially among the youth. All those things require not just legislation, but the support of parents, religious institutions, and also the education institutions.
Sheikh Khalifa alisema wazazi wanahitaji kufuatilia kile watoto wao wanatizama au kusikiliza na kujadili maudhui pamoja nao.
Ndio tumeshirikiana kidhati pamoja na KFCB kuona tumedumisha nidhamu na maadili mema, especially kwa vijana ambao kwamba wana future na tena student ambao kwamba wamekuwa ni walengwa wa kuharibiwa maisha yao. Kwa hivyo sisi, huu ni mradi ambao kwamba utakuwa ukiendelea kuanzia hivi sasa, awamu ya kwanza kuanzia mwezi huu tulionao wa Oktoba, mwezi wa 10 hadi June ya 2018, na baada ya hapo tutaendelea tena awamu ya pili.
Nikiripotia MBCI taarifa, mie ni Ruth Chege.
Kwingineko tuna taarifa kwamba maafisa wa polisi mjini Eldama Ravine wanamzuilia mshukiwa mmoja aliyemvamia kinara wa shule ya upili ya Toniok Bi Sally Nabori. Mshukiwa huyo alimgonga kwa nyundo kichwani mwalimu huyo mkuu ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Nakuru. Mshukiwa huyo alitekeleza uhalifu huo dakika chache baada ya saa 2 asubuhi na kisha kutoweka katika msitu ulio karibu.
I heard him shout, "Madam amegongwa kwa kichwa."
Basa wa shule hiyo ambaye alikuwa shuleni baadaye alifuata upesi na kumkamata kilomita 2 kutoka shuleni. Mwalimu mkuu alipelekwa katika zahanati moja mjini Eldama Ravine kabla ya kupelekwa katika hospitali moja mjini Nakuru kwa matibabu zaidi. Mshukiwa wa kisa hicho aliyeokolewa na maafisa wa polisi baada ya kupigwa na wakazi wenye ghadhabu anatibiwa katika hospitali ya Mercy Mission mjini Eldama Ravine.
Nyundo. Nikamuuliza, "Ni mtu unamjua?" Because by the time I left, I had left a student outside there. So my first instinct was telling me maybe this is a student who attacked her. Nikamuuliza, "Ni mtu unamjua?" Akaniambia hapana.
Nikatoka kwa accounts nikakimbia nikakutana na huyo mtu kwa corridor anaenda mzuri hivi. Nikaingia kwanza nikasema let me find out what happened kwa principal office. Nikaingia nikachungulia tu nikaona damu kwa principal office. Nikatoka nikafuata nikamwambia security officer, funga gate. Huyo mtu amemgonga principal kwa ofisi. Sasa akakimbia. Sasa hapo tukafukuza yeye.
I want to condemn the act. It was a very, very bad act that we are all condemning with the highest terms possible. The principal had reported this issue To the police station, and there was no action which was taken. I want to take this opportunity to ask the police to act with speed.
Mgogoro umeibuka baina ya wakulima na wafugaji katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, baada ya ng'ombe kutoka kaunti ya Tana River kuvamia mashamba ya wakulima kutafuta maji na chakula. Tuweze kupata taarifa hii kwa kina.
Agnes Ngare, mmoja wa wakulima hao, amesema wafugaji hao wanawakubalisha wanyama wao kula vyakula kwa hiari na wamekuwa wakihesabu hasara tangu wanyama hao kuingilia mashamba yao.
Tuko na shida ya ng'ombe hapa Msumarini kwa muda mrefu, na tumejaribu kuzungumza na wenye ng'ombe ili wajaribu kutunza mifugo yao vilivyo, kwa sababu wanalisha katika mashamba ya wenyewe.
Sasa wakulima hao wanawataka mifugo hao wote kuondolewa katika mashamba yao kabla ya vita kuibuka baina yao, haswa wakati huu ambao eneo hilo linakumbwa na baa la njaa.
Jambo la kusikitisha, ikiwa tunapanda ni mihogo, ni mahindi, vile vitu vya mwisho mwisho kuvuna, hatuwezi vuna.
Hao jamaa akiingia kwa shamba yako uwe umeambua, yani ukichelewa kuambua anakuja anakuambia kwamba wenzako wameambua, wewe unasubiria nini? Hii ni chakula ya gombe. Sasa wanaweka kwa shamba yako bila kujali, na ukisema kwamba unapigana nao, wao hata vita ndo wanataka.
Nikiripotia MBCI taarifa, jina langu ni Mary Muturi.
Na tukitoka maeneo ya Kilifi tunarejea kaunti ya Nakuru katika mji wa Naivasha ambapo migomo inayoendelea miongoni mwa wafanyakazi wa sekta mbalimbali katika serikali za kaunti nchini ndiyo iliyozungumziwa sana katika sherehe ya warsha ya mafunzo ya mahusiano mema 21 yaliyofanyika katika mji wa Naivasha. Tuweze kupata taarifa hii kwa kina.
This country has been faced with a lot of industrial actions. And these are the members who have been trained from IHRM with skills and tactics on how to handle industrial relations, right from negotiation for recognition, negotiations for terms and conditions, and thereafter arbitration, and making sure that the CPAs are in place.
I also wish to take this opportunity to urge the Institute to work very closely with the Council of Governors. Because if we don't get it right for the second time, we are entrenching a malpractice that may take too long to ever be corrected.
Kwingineko, serikali ya kitaifa inapanga kuchimba visima katika shule zote za msingi kote nchini. Haya ni kwa mujibu wa Zainab Hussein aliye katibu wa kudumu wa maji na unyunyizaji maji. Alisema hayo alipokuwa akifungua rasmi bwawa la Kwakatiwa katika eneo bunge la Machakos. Zainabu aliongeza kusema serikali imeweka shilingi bilioni 2 kwa ajili ya mradi huo, huku akiratibu kufanyia majaribio katika shule moja kwenye eneo hilo. Waziri Zainab alisema mwaka uliopita ilitengwa bajeti ya mabwawa 120 na mabwawa 100 yakitarajiwa kuchimbwa mwaka huu. Katika mkutano huo huo, mbunge wa Kangundo Fabian Yule amewataka viongozi kuacha kuchochea mapambano na machafuko kwa manufaa ya Wakenya, akisema viongozi wanapaswa kuuza sera zao wala sio kuhubiri chuki.
Ile kitu hamjui wananchi wa Kathaana ni kwamba huu mradi ni moja kati ya miradi 140 ambao tumefanya katika sehemu kame hii nchini mwaka wa finance uliopita. Na hizi pesa zilitengwa na Rais Uhuru Kenyatta. Akasema amechoka kuona kina mama wakienda sehemu mbali kuchota maji. Amechoka kuona kina wazee wakisumbuka njaa na wanaweza kufanya nini? Kulima chakula yao wenyewe. Akatenga shilingi bilioni 2. Akasema tufanye nini? Mabenesi katika sehemu kame.
Jameni, ukitembea Ukambani yote, sisi Wakamba hakuna kitu inatuma sana kama maji. Na mimi nauliza viongozi, kwani tunakuanga wapi? Yeah. Kwa hivyo nimesema asante sana.
Na wiki 3 ambazo zinakuja tutakuwa tayari tushatengeneza hapa ili muweze kulima.
Tumetoka Taita ambao pia kuna shida ya maji kidogo. Tuliwapatia greenhouse mwezi wa 7 hivi na tayari wameanza kuvuna. Na tunawaambia namna hii, mkipata greenhouse, wale ambao watapata greenhouse, na nimesikia DCC amewaambia mjiunge kwa vikundi ili inakuwa rahisi kwetu kuwapatia nini hizo greenhouse. Tutawashika mkono, tutawapatia mbegu, tutawapatia mbolea, tutawapatia mafunzo, tutawaacha mkisha vuna mavuno ya kwanza. Umesikia? Na tuwaonyeshe kule mtaenda kuuza ama mtajiuzia nyinyi wenyewe. Hapo ndio tutawaacha.
Na kwa wapenzi wa spoti sasa tutupie macho masuala ya michezo. Klabu ya Mosca FC imeilaza FC Talanta mabao 2-1 katika mchuano wa ligi ya daraja la pili nchini National Super League. Masogora Asad Aslam na Felix Odhiambo walitinga magoli ya Mosca huku FC Talanta wakivuniwa la kufutia machozi na Eric Kapaito. Wakufunzi Cisco Kariuki wa Mosca na John Kamau wa Talanta walitoa hisia zao kufuatia mchuano huo.
Leo game tumecheza vizuri according to our plan, tumecapitalize na chances zetu na pia tactically tumekuwa better. So tuna look forward tuendelee kuwin kwa sababu position ile tuko hatuko position mzuri, lakini tuna hope tuta rectify kwa sababu bado tumebakisha kama mechi 11 hivi, na tunaendelea tuna motivate. Tuko na injury sasa, watu wamerecover injury, at least wale walikuwa na injury at least wamerecover. So tuna look forward in every match we have to take it serious so that tutoke ile position tuko, so that we improve, because this club is big. It was formed, tuliform in 1993 na imeproduce wachezaji wengi sana na
I think today's game a bit disappointed because out of the 7 clear chances that we created, we managed to score 1. Out of the 2 chances that the opponent created, they scored their 2 chances, and that is what football is all about. So, and again, giving out very simple goals. So I think we have a lot of things to be worked on.
Naam, ndio hapo Moscow FC na Ilaza FC Talanta mabao 2-1 kwenye ile ligi ya daraja la pili nchini inajulikana kama National Super League. Na sasa turejelee ile taarifa kuhusu wafanyakazi wa chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa ambao wameitaka idara ya usalama katika kaunti hiyo kuharakisha uchunguzi wa kina ambapo wafanyakazi wa chuo hicho walishambuliwa siku ya Jumanne juma hili majira ya saa 2 asubuhi katika mazingira yaliyoibua utata.
Wafanyikazi hawa chini ya chama cha wafanyikazi wa chuo kikuu siku ya Jumatano walifanya maandamano ya amani ya chuo hiki wakitaka usalama wa kutosha kwenye taasisi zote katika kanda ya Pwani.
Uswa. Uswe. Uswa. Dea. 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 Matiang'i. Matiang'i. Kobiko. Kobiko. Kobiko.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi wa chuo hiki kilicho na zaidi ya wanafunzi 10,000, Kasim Zizo na katibu John Ogwang, walisema serikali haiwajibiki katika masuala ya usalama chuoni humo, wakiongeza kusema visa vya utovu wa usalama vimeongezeka mno na hakuna mikakati yoyote imewekwa kwa minajili ya kukabiliana na utovu wa usalama.
Serikali baada ya kile kisa cha Garissa ilisema vyuo vikuu vitapewa askari walinde. Tumegundua ya kwamba hata wale askari ambao tunapewa katika vyuo vikuu ni kama wako kwa hawana motivation, kwa sababu unawakuta wamekaa wote pamoja wanasoma gazeti. Alshababu ama muhuni akija ataanza wao, maanake wako pale gate wamekaa tu wako relaxed, probably hawako motivated. Na wale askari wawili watatu wanaotuma kwa vyuo na hii umati yote ya hawa wanafunzi na staff hapa, kweli kweli hii si kuchezea maisha ya wafanyikazi na wasomi katika vyuo hapa. Kwa hivyo tumemwambia President aongeze idadi ya askari katika vyuo vyetu.
Aongeze idadi ya askari katika vyuo vyote vikuu vya Kenya.
So it is now on the notice that they must properly do that particular investigation and give us what went wrong, who are these culprits. Just the other day, two police officers were attacked at the same particular place. What has happened? No report has been given. Or is there anybody here who has the report of what happened or who are the culprits? Nobody. Which means that was just a case which is gone. So we are not going to allow it because yesterday it was that. What about tomorrow? It is going to be our lives. So we have to be very much careful. Now it is our command and it is our demand that the government must come out clear and these culprits must be brought on board. The security must be beefed and our lives must be protected. It is our right.
Mkurugenzi wa chuo hiki Mabokoni Hood Anwar alisema wafanyikazi wake wawili waliuawa walipokuwa wakiabiri gari la taasisi ambalo lilikuwa linawapeleka maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Diani. Maafisa wawili wa polisi na dereva wa gari hilo pia walijeruhiwa. Polisi wanawasaka washambuliaji hao wanaaminika kuwa ni wapiganaji wa kundi haramu la Al-Shabaab.
Na bila shaka tunatumai ya kwamba maafisa wa polisi wataweza kuwatia nguvuni waliosababisha uhalifu huo. Na kwa hilo basi, mpenzi mtazamaji, ndipo tunatua kwenye MBCI taarifa mchana wa leo. Kumbuka itakapotimu mida ya saa 2 jioni ya leo, tutakuwa unaungana naye Enaeli Luseno pamoja na kikosi nzima cha Jamvi la MBCI ili uweze kujuzwa mengi ambayo yatakuwa yamejiri. Shukrani sana kwa kuwahi kuendelea kuwa pamoja nasi. Jina langu ni Mangicho Mola.